Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 5 Januari 2024 linatoka katika kitabu cha Ayubu mlango wa 42 mstari wa kwanza na wa pili. Nalo linasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Mpendwa, jifunze, hakuna mtu anayeweza kuzuia makusudi ya Mungu juu yako. Mpendwa, je, wewe unajua kusudi la Mungu kwako? Je, wewe kuna jambo ambalo unatamani Mungu akutendee mwaka huu? TAFAKARI. Mpendwa, hakuna anayeweza kuzuia kusudi la Mungu kwako wala kulizuia lisitimizwe kwako. Mpendwa, kile ambacho Mungu amepanga kifanyike katika maisha yako, hakuna anayeweza kuingilia kati na kuzuia. Mungu anajua mwanzo wako na mwisho wako. Upendo wa Mungu kwako ni mkuu mno. Mawazo anayokuwazia wewe ni mema siku zote. Hawezi kukuacha hata kama ungepita katika nyakati ngumu na majaribu mazito, bado wema na kusudi lake kwako litatimia tu. Uhusiano wako mzuri na Mungu ndio unaomfanya Mungu akuwazie mema. Mpendwa, uhusiano mzuri na kusudi la Mungu juu yako hujengwa kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu atakusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele. Kwa kumwamini Yesu Kristo unatoa nafasi kubwa ya kuhudumiwa na Mungu. Neno letu la rejelea linatoka katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 13. Nalo linasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Uwe na Ijumaa njema. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 255 784 885040. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Ukiandika tu Anza Siku na Bwana unanipata. Mungu akubariki sana. Amina.